Halo Tanzania, naisalimia Tanzania yangu ninayoipenda. Kwa majina yangu naitwa Fahad Sabas Mwakalebela, ni mkurugenzi mtendaji wa FM NutriCare Clinic. F ikimaanisha Fahadi, M ikimaanisha Mwakalebela, alafu Nutri ikimaanisha nutrition, yani lishe, Care ikimaanisha care, yani ile ya kujali, clinic ikimaanisha sehemu ambayo unaweza ukapata ushauri na consultation mbalimbali. Hii ni clinic ambayo imejikita kuelimisha jamii kuhusiana na masuala ya afya na lishe, afya na chakula, afya na mtindo wa maisha. Yaani hii channel imejizatiti, iko serious kutoa elimu ambayo inafuata miongozo. Kwa mfano hapa nina mwongozo wa Wizara ya Afya kuhusiana na mtindo wa maisha na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Lakini pia mimi kama mtaaluma, mimi ni mtaaluma ambaye nilifanya shahada yangu ya kwanza kwenye eneo la sayansi ya chakula na lishe, ambayo kiundani ukiangalia zaidi tuliweza kusoma magonjwa na lishe na vitu vingi sana. Lakini shahada yangu ya pili kwa neema za Mungu nilifanya kwenye public health, yani afya ya jamii. Kule kwenye afya ya jamii sasa ndo nakotaka niweze kwenda kwa wanajamii kuweza kueleza masuala ya lishe ili wajikinge na magonjwa mbalimbali. Kwa mfano magonjwa sio ya kuambukiza. Kwa sababu nimekuja kugundua moja, magonjwa hayo yana gharama kubwa. Mimi nilibahatika kufanya field zangu katika hospitali ya KCMC, ni hospitali kubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia tunavyoenda kutoa ushauri wa kilishe kwa wagonjwa, gharama wanazotumia ni kubwa sana. Na kuna msemo unasema preventive is better than cure. Manake mimi nimejitoa mwanga na nimejitoa mwanga kweli kweli kuhakikisha kwamba wanajamii na Watanzania wanakuwa wanajikinga na masuala ya kutopata magonjwa. Yaani mimi nataka nidili kwenye preventive na sio curative. Curative ni masuala ya matibabu ambayo sasa ukishapata magonjwa kama pressure, sukari, manake matibabu hapo maafisa lishe wataingia, madaktari wataingia, utaanza kuteseka na unaweza ukajikuta haufurahii maisha. Kwa hiyo channel hii naomba uifuatilie kiundani sana, na ukiona hakikisha una subscribe ili uwe unapata notification za kila video ambayo itakuwa uploaded. Kama utakuwa una shida ya kuweza kunipata mimi Fahad Mwakalebela, basi kwenye hiyo channel yetu ya YouTube ambayo imeandikwa FM NutriCare, basi uta comment pale sehemu ya comment section. Mimi nitakapokuwa nafanya follow up nitaangalia pale, nikikuta kama kume comment na umeweza labda kuweka mawasiliano yako, nitakutafuta na tutaweza kuongea na kupeana uzoefu na ushauri. Tuna mpango pia baadhi ya video tu tunaweka kwa lugha ya Kiingereza ili hata nchi jirani labda Kenya, Uganda wawe wanafaidika na elimu tunayokuwa tunaitoa. Lakini pia utaweza kutupata kwenye Instagram ambapo utakuwa unatupata kwa jina la FM NutriCare Clinic. Kwa hiyo ningependa nikusisitize kwamba chaneli hii na taasisi hii na ofisi hii ambayo kwa sasa hivi inafanya kazi sana online huku kwenye sijui Instagram, YouTube mpaka Twitter, inapatikana kwa huo majina. Fuatilia vipindi vyake, viko vinawaleta wataalamu ambao wamesoma, wana vyeti na wamejizatiti kutoa ushauri wa kilishe kutokana na miongozo ya taifa na ya Kitanzania. Kwa mfano sasa hivi tuna mwongozo wa ulaji bora kwa tunasema Tanzania bara ambao umeandaliwa mwaka 2023. Wameandaa wataalamu na walimu wangu wengi sana wako mule, wameuandaa. Lengo tu ni tunapokuwa tunatoa elimu tuwe tuna Weza kuangalia, je, hiki kitu ni kweli, ni kina ukweli, kina research, kina usahihi? Basi bwana, kwa kusema hayo, ningependa kuwashukuru wa Tanzania na kuwaomba sana muweze kusubscribe na msisite kushare, kulike na kuwaambia wenzenu, bila kusahau anaye edit hizi video ni classmate wangu, alifanya degree ya kwanza naye kwenye sayansi ya chakula na lishe. Ana kile kipaji kutoka ndani, yani ukimtafuta ataweza kukusaidia kwa gharama nafuu zaidi. Kwa kama una kitu na wewe unataka ushare na Watanzania, labda kama na unataka uanzishe channel kama hivi mimi, unaweza ukawa unamtumia huyo jamaa kwa gharama nafuu sana. Si mwingine anaitwa Sir Prudence. Sasa anapatikana Dodoma, anafanya kazi maeneo yale, lakini yuko movable bado kwa sababu ni kijana, damu ni mbichi. Unaweza ukawekeana naye appointment hata weekend, Jumamosi, Jumapili, alafu then akarudi kwenye majukumu yake ya kila siku. Otherwise, we love you Tanzania, tutaitumikia Tanzania. Asante sana.